Where we be like, let's make it fun. Aya, tufanye competition. Mwenye ana dance poa atapata lion ama atapata hivi. Unaona, that's how it is. It's just something we do. It's for fun. There's nothing more than just that. And I get what you're saying, what it looks like. And that's why I brought the story of, do you know how many people are on OnlyFans? It's 380 million people who are OnlyFans. 18 and over. Watu wana, they post naked and there are people actually who paid for that. We don't, me, I don't do that. Unaona, there are people who do like,
Babe, acha kushinda ukijiexplain. Mtu afanye kenye anataka. Diana sijui alikuwa na dance uchi.
Eh, Steve, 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 wacha nikwambie kitu moja Steve, wacha nikwambie kitu moja.
Mbona unajiexplain? Munamuexplainia nini?
Hebu tukome sisi mafietu.
Huyu Diana sijuzi alikuwa na dance uchi hapa.
Ah, ah, ngoja wewe, wewe ngoja wewe Steve, wacha nikwambie, hebu tukome sisi mafietu wa Germany tafadhali,
Ebu shuka babe, tuende. Babe, shuka tuende.
Aya, twende.
Mimi kama family friend, I'm also dropping.
mshuke.
Thank you.
Mnafikia tunawapembeleza. Mimi kama fietu wa Germany, Promax wa Germany, fietu,
Ngoja nikuonyeshe mtu ni block na level 35 yako ya hapa.
kwendeni huko. Mnafikia ati kwenda ni South Africa ni achievement.
Toka hapa wewe. Huyu mbaba huyu anaitwa Papi J. Hebu ni block huyu gui. Wewe ndio umekuja kututusi kwa live yangu. Mbona unajisikia sukari mbwa wewe? Toka hapa na level yako.
Can I talk to Kiki?
Sema.
Huyu Hana anafikiria kwenda South Africa ni achievement. Yeye ameacha mtoto wa 4 months nyumbani Kenya. Unafikia wewe unaenda kudinywa ati umeweka mjulubeng mbele ya mtoto wako umpoiga si takataka. Au unafikia wewe ni nani? Si takataka.
Woo!
Eh? Au unafikia ni nani? Ati unakuja.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
I'm to tell you, you need to connect the dots na muelewe. This is a whole web of dirt and revenge porn that is so twisted and she's involved in it.
But hizo recording sasa unauliza where did they come from? Na Gila aliexplain tu vizuri sana. Kiki alimtuma kwa simu ya Samir alafu akazitumia.
No, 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 no. Hizi uchi zimetoka sets mbili guys, zenye Kiki na nani.
But of course kama tuseme for example hizo uchi anako nazo kwa simu it's the same same uchi Samir ako nazo kwa simu na it's the same same uchi Kiki pia ako nazo hizo. Hiyo ndio part utakangi kusikia pia Kiki ako na hizo vitu zote.
Unajuaje? Nani amesema ni how do you, how do you know?
Na sisi staki alisema hata Kiki alisema kwa Boscan ile siku Gila alikuwa anaambiwa sharp girl, sharp girl wakienda kwa Boscan.
Jill, sikiza Jill, Jill.
Ngoja Jill, hebu ngoja Jill. Ama pia Ana alisaidia kuleak hizi vitu ndio asianika akiwa peke yake.
That is what I'm trying to tell you.
Mi hapo sijui, like I can't say, but mimi naweza sema kila kitu tulikuwa tunaona like okay, no, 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 no.
Eh, hapo tunauliza tu Jill.
Hata wewe nini wewe ndio ulikuwa hapa unajaribu kutwist sasa hapa story. Ile siku we hata ulisema hizo news umeona zimetoka hapo, mimi sijaziona bezeta, sijui ziko set ngapi. Hizo news ni zenye Kiki aliandikaga kwa live ya Chinedu. Kwa hivyo nasema ni Kiki ndo alianzisha nayo, na Kiki hapo alisema ni
Sasa niko na swali.
No, hiyo hizo Jill hizo hazikuwa.
mtu alimtumia. Okay, ile ya ana ile ilitoka kwa Boscan, tuliona pata ni ukweli, hata Boscan alituambia.
Eh, mhm.
Tuliona tu pata ni ukweli vile ilienda mpaka hata Boscan akatuambia.
Wacha nikuambie, wacha niwaambie kitu, wacha niseme kitu, wacha niwaambie.
Hata kama ni ku yeah. Eh.
Unaona zile vitu zenye Kiki alikuwa nazo ni Gilo alikuwa amerekod Samira akimwambia akiwa na wale wasichana, unaelewa? Na hizo zikakuwa sijui released wapi, mi sijaziona, but there is a set of mauchi zenye zimetoka hii mara ya pili, unaona?
Hizo ziko tofauti na vitu zenye Gilo alikuwa amerecord from what people have been saying. If I'm wrong, hebu mni correct hapo comment section. Unaona? Because kuna zingine zenye Gilo alianzisha na alikuwa ameshare na Kiki. Alafu kuna zingine zenye zilitoka another set zenye zilitoka yenye sasa mlikuwa mna describe vile sijui nani anamulikwa sijui mpaka huko mnaona mpaka matumbo, unaona? So I'm telling you 100% I believe hizo uchi zilitoka part of them from Hannahbenta. I'm telling you because if you see out of these uchi zenye zilitoka, muliona Hannahbenta akicomplain after they were released? She did not talk, she did not say anything. But ile time eti picha ilitoka na screenshot, alienda kulia mpaka akaenda kuripot kwa polisi guys. You understand the connection?
Si ni ile siku alienda wakaenda kucomplain wao wakashikana wote watatu wakitukana Kiki.
So that is what I'm trying to, ati mtu anaweza kujiani.
Mama. So hakucomplain aje?
Okay, Kiki maybe anaweza kuexplain. Nimechoka.
Like how did you want this girl to explain kucomplain? Juu hiyo siku vile zilitoka ni mimi niliona wakienda kutukanana huko juu alijua ni Kiki ametoa, wakaenda kutukana Kiki, ikakuwa hivyo. Ikakuwa hivyo. Hii ya kwanza ni Boscan ndio hata alimuita. Like hii mimi nawaambia vile hii kitu tulikuwa kwa Boscan tukikunywa chai. Boscan akatuanaunsia. Si kidogo Boscan akaenda kwa live ya Ana, Ana alikuwa live. Na Boscan ndio alikuja na vitina.
Jill, Jill,
Ana yuko sawa, Ana yuko sawa. So na tuliona ni Kiki ametoa. Like mnataka aseme nini? Unajua news zako zikishatoka huku nje hata power ya kuongea hakuna.
Jill, unajua hizi news zilitoka mingi mpaka tukasema, mpaka watu ikafika point wakasema mimi sitaki kutumiwa, sitaki, sitaki. Do you know zilikuwa set ngapi ya hizo news?
I don't know, hata moja sijaiona, so I can't talk about it. I can't talk about them. Sijui hata zilitoka ngapi.
Ziko Telegram. Sisi tuko Kenya, Telegram.
I don't I can't do such a thing. So I don't know.
Those things were a lot. Sio ile ya Gilo pekee.
Yeah.
Mnasemanga ile ya Gilo, si ile ya Gilo pekee ilitoka. They were a lot.
So I don't know them.
Tuliingia Telegram mpaka tukachoka. Ndio maana unaona watu wanashangaa. Isile ingekuwa ni ile ya Gilo pekee tungenyamaza, lakini zilikuwa mingi mpaka watu wakasema, mimi mpaka ilifika point nikasema si hata nilidelete Telegram yangu. As we talk, mimi sina Telegram. Juu nilisema nimechoka kuona vinembe za watu najua. Mi nimezoea kuingia Pornhub kuwatch watu sijui. Imagine unawatch watu unajua hivi TikTok daily. Yani they were a lot.
Sasa hata kitu inawasumbua mnaendaje like tell me how you start watching your fellow lady like how? Hey, yenyewe
Ati like how? Kwani ameanikwa tusione? Hai Jill, sasa unatuambia aje?
Sio sasa no. Vile like unaniambia ati mliona mpaka mkachoka. Sasa like mimi personally, I personally like siwezi tu atienda na download naenda naona ama niitishe.
Sasa can you imagine wewe mwenyewe unachoka kuziona na yeye akirekodi alitoka aje? Akijirekodi 1 2 3 4 5 more than 5 videos.
Ndio mimi nasema mimi I can't stand going to see like unaona kama mimi hakuna mtu akona namba yangu hii TikTok like mwenye anaweza okay, hata siwezi omba hata mwenye anaweza fikiria kunitumia juu hatujafikishana hapo pale tunatumiana ma pictures, unaona hatujafikishana hapo, so si like sizijui hata vile zinakaa, unaona, na siwezi enda ati Telegram kuziona. Vitu zingekuwa pa TikTok maybe nikiscroll nitakutana nazo na nitapa. Mi kuna vitu zingine ama watu waligrow up.
Sasa sikiza Jill, Jill, please stop.
Yeah.
You're becoming annoying. Unasikia the fact that you didn't, you're becoming annoying because
Why am I becoming annoying? Me, I'm just speaking my mind. It's not a, it's annoying to you, not to me.
the fact that you did not see them does not mean it did not happen.
That sijakataa zijahappen, ndio
Yeah.
Unasikia? Yeah.
nimemwambia mimi wewe hujasikia.
So stop stop watering it down ati oh, huwezi enda kuleta, huwezi enda kuona sijui nini.
Wewe ndio sasa unakuwa annoying. Nimesema hivi.
Hiyo
Yeah, siwezi enda kuona na nimesema ameniambia ziko mingi. Ndio nikasema mimi sijui hata vile zinakaa, so siwezi ziongelelea.
hiyo ni wewe, hiyo ni wewe. So ndio nakwambia that is you, okay?
Yeah, that's me.
That is you. So now we are talking about okay, what utaongea ama nita mute niongee?
Na kwani mimi kukosa kuziona inakuwa annoying aje tena? Wacha niongee. Kama sijaziona na nimeambiwa ni mingi. Like how does it come annoying again? Sijaziona, I can't even comment about them.
Eti ujue siku ngoja nijibu mtu. Eti Kiki ujue your day with Diana is coming. Nigongeshe matiti kwa ukuta ama. Eh? Ndio siku isifike. Sifike. Mnakuanga na vitisho baridi, msiniletee mimi. Nani alituma ana kunyonga? Nani alimtuma
At your days what is coming? Nini days zinakuja?
Sijui, labda sijui ni day ya kuanikwa ama ni ya kufanya nini, sielewi.
Your day with me is coming. Tunang'ang'ania mwanaume hapa TikTok, tunanyonga naye. Nonsense. Anyway, this is what I wanted to say. The fact that you did not see those things or you don't know about them does not mean it did not happen, Jill. And this is why when you try to defend her, it is annoying because haujui, you don't have the facts. And when you do so, you are trying to water down the pain and the trauma of the people that have experienced these things. Unaona? So for example, kuna watu wenye walikuwa wameenda wakalala na Samir na wame find out eti wamekuwa recorded na Hannabentta ako na hizo recordings. They are scared, they are traumatized. Na wewe uko hapa unasema, "Ah, hiyo mi sijui, hiyo hata sijali juu sijaziona." You are trying to minimize their pain. That's what I'm trying to tell you. And it's a problem. So the fact that you did not see them does not mean that you should dismiss their existence. The existence of these videos means they are a threat to women that actually were with Samir and their rights were violated. Unasikia? That is what I'm trying to explain to you. Ndio maana nakwambia iko annoying how you think this is about you. It's not about you. There are other people that are involved.
Be about me, of course. We are discussing and we are talking.
Exactly. So ndio maana nakwambia don't think because you did not see something or did not experience something, it did not happen. It did happen. And that's why I'm saying hizi uchi,
Najua zili happen, that's why nimesikia ziko mingi. Anajua zili happen but mimi siwezi zisema, sizijui, but I know ni according to vile nimesikia.
hizi uchi, Hizi mauchi zenye zilikuwa zimetokea hizi sets za pili zinawambia hizi uchi, I can confidently say they came from Hannabentta.
That's your opinion.
That is why the first time ile ya Kiki ilitokea alikimbia kwa police station kureport, but now when the real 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 nudes na uchi zilitokea hapa, she did nothing, she reacted nothing, she said nothing, she kept quiet. Yet she's the one that came here and told us that ako na recording zote, walikuwa na record wanawake, ako na over 200 recordings. That's it.
Unajua Jill utaacha kutetea Hannabentta when it comes to this thing. Hizo vitu zingine zote kabisa. Sikiza basi nikwambie, nyamaze niongee.
Hapana.
Si wewe umeongea for 2 hours.
Hapana, wewe unasema niache kumtetea when it comes.
When it comes to this news, no, wacha niongee, hata wewe umeongea masaa kumi na mbili.
Unajua Kiki, si mi nimewambia you are free to talk about her. Me, I don't care.
Yes, lakini nasema hivi, when it comes to this news, when it comes to history ya manude, hiyo juu hujawahi ziona, sababu enyewe maybe anakutaka kuanikwa peke yake.
Yeah.
And the minute na ujue when she used to record these women, anawaita kwake, wanafanya mambo, akirekod wanatumia Samir. So you can imagine hata zile zenye hazijatoka ni ngapi? How many women did Anna manage to bring in a house to record them kutumia Samir? Wasichana wangapi wakaamua kufunguka? Kama anaweza mchotea wasichana kwa klabu na akaenda akawashikia miguu, what can she do for that man? Enyewe Samir unafaa kuwa unalipa mzuri.
Exactly. And even the sad part is not just the nudes. You remember kuna recordings hiyo Samira alikuwa anachezesha penye Hannabentta anaongea na Nancy. So Hannabentta alikuwa na record Nancy wakiongea alafu anatumia Samir. Can you imagine?
But hata Paulina aliulizwa leo vizuri, tulikuwa kwa Paulina. Like Paulina alisema hiyo rekodi mlikuwa mnaongea jana. Si ni Samira aliwaput on conference, like conference call watatu.
No, he's not in the recording juu aongei. Thank you so much.
No, aliongea.
Thank you, Susan.
No, unaona mi according to the analyzation nilisikia kwa Paul leo, nilisikia hivi.
Haongei.
Jota kuna mtu alimuuliza, oh, kwa hivyo ni Ana sijui amepiga simu Paulina akasema ati hapana, nyie mpaka ka rewind mara mbili. Akasema
No. Hiyo ni analyzation ya Paul.
nakwambia mi according to analyzation tulikuwa kwa Pau leo.
Hiyo ni analyzation yake and she has a right to analyze.
That's why nasema mimi yeah, like
I'm telling you the recordings that I had. There's a recording that clearly that HannaHannahBenta alikuwa anaongea na Nancy akarecord akapatia Samir. And there are also recordings zenye wanaongea wakiwa watatu.
Yeah.
Unasikia, they are all different. But they were clearly recordings zenye HannaHannahBenta alikuwa anaongea na Nancy, anarecord Nancy, anapatia Samir. Hata ukisikia vile Samir alikuwa anaongea kwa hizo ma recordings, anasema hebu msikieni huyu mama hapa, sikizeni hii recording. Unaona, that's why you could not hear his voice in some of the backgrounds, even a sigh or anything. It was just HannaHannahBenta and Nancy. And then there is a recording of him talking to Nancy directly. Umeelewa?
But hiyo ya kuna ingine nili like mi si unaona jana nilidrop kama mjamaliza hizo mavitu. Leo nimesikilia kwa Paulina. That's why nilikwambia nilikuwa kwa Paulina. Na Paulina alikuwa na pause, watu anamuuliza swali like anajibu hivi hivi, ndo nilisikia according to venye nilielewa pale kwa Paulina. Paulina alisema like Samir alipiga, alafu Samir akawaweka kwa conference call, alafu ikakuwa then tena sijui Samir na Ana, and then no, Samir na Nancy, and then Nancy akaomba Samir kama anaweza sijui kupigia Ana ama sijui kufanya like add Ana wa nini apologize like waongee.
Thank you so
Mi hivyo ndo nilishikanisha hapo, na pia zingine hazinihusu.
Hebu nipigie makofi. Susan Zobu kama Zobu. Thank you so so much, Susan. Ooh, Achieve.
We mwenye unaniambia Jill, hii si platform yako.
Thank you so
I know. Ngoja kidogo,
Thank you, Jeffrey. Thank you.
ngoja kidogo,
Mm. Charaza, nani anakuambia platform si yako?
ngoja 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 kidogo nimpatie comeback. Wewe mwenye unaniambia Jill, hii si platform yako. I went to school. I know very well this is not my platform because you know why?
Mpige block.
Me, I don't open my platform. I know this is Kiki's platform and I'm here with Diana Rose and I'm here as a guest. Thank you. Don't remind me. I went to school, at least I know. I don't have blocked head like I don't have I don't I have brains. Okay?
Mnikomee, msifikiri tunaongea hivi alafu tunachukiana. Msijaribu kutusi jina.
Nilikuwa najaribu kukuambia hizo recording, kuna zenye HannaHannahBenta mwenyewe alirecord wakiongea na Nancy akapatia Samir, unaona hizo yeah, and that's very problematic, unaona.
Yeah.
Alafu kuna penye Samir alikuwa anaongea na nani na Nancy peke yake kivyao, sawa, hivyo ndo vile iko yeah.
What? Mhm.
That's why I was telling you hii story ya yeye kukuwa na vitu 200 ni ukweli, unaona yeah, and it's very very possible that pia yeye alianza kufanya nini, kuzirelease, sikudanganyi.
Mhm. Yeah. Mhm.
Mm.
We, hebu mute kwanza. Ui. Wewe nimeona future encounter. Susan, thank you so so much mama, ubarikiwe sana. Sijui hata ni kama ametoka. Susan, may God bless all of you. Tuendeleeni.
Alikuja akatuambia ako na 200 recordings zenye ziko na uchi za wanawake, alafu unataka tumpigie makofi. How can we not talk about her? Na yeye mwenyewe tena ako pale anataka asubuhi akianikwa tunamsupport. Guys, can you be realistic? Akianikwa si anakuja kwa live analia hapa ati alikuwa wanawake na uchi 200. Eh, hata sisi tuko na emotions kama viewers. Where are we going to stand? Are we going to support her when she says ako na uchi za wanawake 200 ama akianikwa na Samir? Hebu mniambie. Sasa ndio mnasema
Susan, Thank you so much.
Public opinion matters because public opinion also means support or condemnation or
Mimi mnikubalishe tu niongee na sauti ya Joffrey. Ngilo apike mukimo mpaka avunjike mgongo. Mimi ajuza, mimi kama ajuza sijui hata kupika hiyo mukimo na hiyo sufuria inatoshana hivyo. Mimi na Diana sisi kama ajuza, sidhani hata tushaipendua hizo miko. Ngilo apike mukimo avunjike mgongo, apike mukimo kabisa, apike hata achukue
After what Samir did yesterday, Gilo ataendelea kupika ile mukimo niliona anapika sufuria mzima. Eh? Gilo aliendelea kuita wameingia live leo kweli? Is everything okay? I doubt.
She will continue to do it. She will continue. Atapika.
We, haya tuendelee.
mpaka mafakii mpaka kila zote abonde.
Hapo sasa.
Na nimeshuka.
Au si, na nini pia usisahau aanze kuchuna chai na atoke kuni, achune kuni na achunge kondoo na mbuzi.
Kila Afanye kila kitu, arudi akimbie Nakuru, anakimbia Nakuru ndio capital city.
Tutamsupport. Tutamsupport. Tutamsupport mpaka mwisho na because we are tired of advising these women. Unaona, these girls wametuchosha, hawasikii maneno, yani wanafanya the same thing wakiexpect different result. Hakuna result, ni moja. So Gilo, lima shamba mama, hata akipenda akuwe mvuvi, ingie kwa lake alete masamaki, tuko sawa na yeye, kila kitu afanye mpaka mwisho tutamsupport because we are tired of giving advice. Oh, please leave. Hapana, Gilo akae apike ugali ya muhogo kutoka asubuhi mpaka jioni, hivyo ndio vile tunataka. Unasikia? Sasa sisi mkiona Gilo anaomba pesa ya unga, guys, msapotini Gilo unga. Akitaka unga mnamnunulia, mafuta ya sijui soru mnunulia, chome samaki, akae hapo kwa mother-in-law na kwa marriage, because marriage is for better or for worse.
Emily, thank you so much.
Asitoke.
Mwanaume mzima uko hapo you are talking about
Sasa nani Jila ameepa, lakini Jil huwezi kataa watu wagusia.
wanajiheshimu. Don't try me, but then nitatusi. Mimi ni venye tu naheshimu watoto. Then ningekuwa nimekutusi na watoto wako vibaya sana. Ni venye tu niko na watoto na I don't like to cross that line. Usiwahi nijaribu tena pete. If you try mimi nitakutusi na watoto wako vibaya sana.
Thank you, Shangazi.
And if I do that, you will never recover, idiot. It's just that you are you are lucky have kids.
Thank you, Shangazi.
Don't try me, motherfucker.
Mimi imeishia hapo. Na msisahau Mikebe, leo pia nime find out Samira aliwahi kushikwa juu ya domestic violence in 2021 huku hapa
We.
Ati huku nikaa niko Amerika.
Hapa Amerika.
We alichapa nani?
Alipiga partner wake bibi. Acha niwaeke.
Kiki, nilisikia
This is a record mnafaa kukuanga tunazo.
Yes, my dear.
nilisikia sijui ni Cinderella ama mi nilisikia kivyangu ama mi sijui leo kwa FYP ati Nancy ameenda Amerika ama sijui ameenda ama
Fine America. Ya zile audio za jana.
Like ile kesi yake imefufuliwa mpya, sijui imefufuliwa mpya. Sent alikuwa anasema ati Nancy alipata barua, sikuwa nashika hiyo story vizuri. Nancy alipata barua from federal, wakamwambia like sijui hiyo kesi yake inafunguliwa mpya, sijui hao watu walikuwa na investigate. Nimesikia story kama hiyo.
Wacha nikujibu na nijibu kila mtu, wacha nijibu kila mtu hapa.
Mambo ya mtoto na mtoto.
Wacha nikuambie, first of all, I'm saying it here clearly that letter that Mintotos waliweka ni fake, na nawaambia hakuna kesi imefunguliwa hata kidogo. Hakuna FBI itachukua kesi ya Samir yenye ilikuwa na bond ya $200. FBI deal with bigger, bigger, bigger things. Sawa? They will not take up that case. Hiyo kesi iliisha, ilikuwa thrown out. It was dismissed even before watu waanze trial. Kesi ya Samir. Unasikia? It was dismissed at the preliminary stages. It never went anywhere just because there wasn't any evidence yenye wangesema ya kwamba Samir ndiye alianika Nancy.
There were mistakes and problems with the case and the way it was presented to court. That is why it was thrown out. Umeelewa? Mpaka huyo huyo Samir, Hakuna bullshit.
Kuna barua. Hakuna barua.
Mi nakwambia hizo tu ni bullshit. It's nonsense, hot air, nonsense that is going nowhere. I've told you.
Na for example, kama huyo Nancy ako America, anaweza renew?
So If Nancy is in America, she can report again. She can request for an investigation to be done. That is something she can do. Unasikia? So but ati kusema ati kesi inachukuliwa na FBI, no. They cannot. FBI cannot even pay attention to that case. There are better things to do. Hivyo tu. They cannot. Hizo ni jaba. Hawawezi.
We, hebu tuende. Haya.
Umeweka hapo. I'll be reminding you constantly of abusive men and their records. Acha niwalete. Ndio hiyo. Msisahau. When he was just 28 years old.
Ati Samira ako 32.
Ndio hiyo hapa. He was arrested at 1 a.m. in Iowa, a different state, and charged with assault. Okay. Simple assault, domestic violence.
1 a.m. ndiye anachapa bibi. Kai.
Yeah, saa 7 na 20. Unaona? So we will remind you every day about abusive men. Ndio mjue abusive men ako na history. Hakuna mwanaume utapata kwa abusive mwenye alikuwa hajawahi abuse. Ukiona mwanaume akiwa hivi aggressively na anatafutana na wanawake wengi all the time, all the time, different women, kuna pattern ako nayo. And it's been the same. This is him in 2021. Anaangalia sahii tuko 2026, Samir bado ana abuse women. He's still violent to them. And that's proof to you that abusive men never change. They will always be abusive. Never. Hakuna siku. Ndio maana nilikuwa naambia Jill Scott ya kwamba mwanamke mwenye alikuwa anasaidia mwanaume kushikia wanawake miguu ndio mwanaume wa babake wanawake. She can't change. Hata kama alifanya hiyo kitu 2023 bado aliifanya. It's violence against women by a woman. So you can't change. It's the same. Let me tell you. Same, same. Hakuna change. She's still Hannahnbenta mwenye akipewa opportunity sahi kurudi kwa Samir atarudi 100% and she'll go back. I'm telling you. Amerudi. So ndio hiyo wali wa
Opinion, my opinion,
Haya.
she will never. She has found love somewhere else. Thank you. My opinion.
Oh.
Tafuta chai sasa mkebe.
Uko sure?
Percent sure.
Exactly.
According to me, according to how I know, according like I'm sure 100%. Put this to a record. To bet how much? Like tupatiane grace of which period?
Nakwambia sina hata kakitu. As we talk, hata niko na fuliza.
No, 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 no. Hata ukiniambia grace of that period, hata kama ni mimi nitawin, kama ni mimi nitawin, nitaku like aje niseme aje?
Wewe unipee sita.
Like grace of which period?
2 months.
Thank you. Hata 2 months ni okay. Sawa. 2 months.
Okay. But in 2 months watakuwa wameshibana yao yote.
2 months what like 2 months for example unaniambia like 2 months ati atakuwa tuna bet nini first?
Hawataki hata Si tuna bet in 2 months
Tuna bet ati within 2 months atakuwa amerudia Samir. Eh?
The relationship will be kaput. Ama tunaongelea gani?
Tunaongelelea nini? Si tunaongelelea then tukuwe na two bets. Juu ya kwanza mi I think hii tunaongelelea vile Diana amesema anakipewa chance atarudia captain.
Hapo ndo nikasema I don't think so. She's in love with
Yes, watarudia captain before the year ends. Before mwaka uishe lazima anatakuwa before the year ends, before December anatakuwa amerudi kwa familia.
Eh? Oh, atakuwa amerudi.
Yes.
Okay, hiyo sasa tuna bet hiyo tupeane like in 6 months from now. To bet how much?
Simba.
Okay.
Kiki, Kiki, usibet Simba. Nataka ubet 100,000 na Jill.
That's fine.
Yeah.
Hiyo like hiyo leo tumesema like mimi I'll keep my word.
Bet 100,000 na Jill.
Tumesema yeah, tumesema from now to December anatakuwa amerudi na captain, si ndio? Hiyo tumesema. Aya, na hii ingine ulikuwa unasema nini? Ama ni hiyo tulikuwa tunasema? Hii ingine umesema
And another thing, that you put on record, another thing you put on record,
In 2 months Nana Steve watakuwa wapatani kwa hii mtandao.
Hiyo pia tupeane Simba.
release. Wacha nikwambie, another thing weke on record, Steve Nice hapendi Hannahbenta, anamtumia, anamtumia,
Niambie. Yani hiyo ndio tuna bet.
yeah, alafu
And I'll keep my words na pia nyinyi keep words zenyu. Hiyo tuna bet grace period of how many, like unasema Kiki?
Hapana, sio hiyo, hiyo kutompenda sipatiani grace period. I'm just telling you,
No, no, no. Sasa si Grace huyu ndiye alikuwa ananiambia ati 2 months watakuwa wameachana, ama umesema aje Kiki?
unajua,
Eh?
Mm?
so na so ujue, wacha nikwambie, just now, let's wacha tu we move away from the shenanigans a bit.
Umesema aje?
Steve Nice does not love her, unaelewa? But she's not paying attention to the patterns of men. Unajua kama mwanamke lazima ukuwe mwerevu uone vile wanaume wanatumia wanawake. Unaona? Hii kirende ya kina Steve Nice, Steve Nice ni rafiki ya Samir. Steve Nice ana chill na Samir kwa platform guys, wanaongea, wanabonga. How can you think that Steve Nice na Samir are enemies? They are not. Men will be friends and they will use something called their dating. Anasema, ah, mi nishamalizana, hebu jaribu uone kama unaweza we pia pititia huko. That is what they are doing and she doesn't realize it. Unaona? That is why nilikuwa nasema kuna vitu utajua na utaelewa kama mwanamke kama umesha experience wanaume na tabia zao. Nakwambia, if you are not smart and you have not experienced men, you cannot pay attention to their patterns. That's why nasema hana kwangi smart. Nasikia? And that's why ni shida kama pia ako na mwanamke kama Jill mwenye pia sio smart, anamuadvise. Unaelewa? So kina Steve Nice au ni watu wenye wako na pattern ya merry-go-round. Unaelewa? Ni zile za unaona, tukiona Steve Nice ametembea na marafiki wenye wako karibu na Hannahbenta wote, and he has been disrespectful very clearly, akasema hapa ati oh, mi nilikuwa nataka tu kukua nikuwe close na wewe Sheribanda kwa sababu na Hannahbenta juu nilikuwa nataka Hannahbenta, alikuwa close na Sheribanda juu alikuwa nataka Hannahbenta. Can you imagine? Na hapo pia alikuwa na relationship na Sheribanda, tena akakuwa na relationship na Hannahbenta. You get it? So Hannahbenta is a person that Steve Nice has dated and has left before. Si eti ni kwamba it's a new relationship, amemrudia. Unaelewa? And that is a thing you need to pay attention.
Washai date? Hawajai date. Ana na Steve?
Sikiza, let me tell you, that's why I'm telling you you're missing a lot of things because it is very clear you cannot see what is happening. Unaelewa? So hiyo group ni group ya wanaume ambao wamesikizana wote. Nawaambia hapa utapata kwa WhatsApp group wote wanasikizana, unasikia? And they are using these women to their own gratification and their own fetishes. Nimesema hapa bila kuogopa because ni nini inaweza fanya mwanaume, acha nimalize, acha nimalize.
But people find love.
Ni nini inaweza fanya mwanaume akuwe akijirudia rudia around the same circle of women? It's not normal. It doesn't make sense. Unaona? It does not. If you respect a woman, ukirespect mwanamke, kuna vitu ambayo huwezi ukasema mbele yake. Unaona? Kama kusema ati oh, mimi nilikuwa nimekudate tu juu nilikuwa nataka kufikia ule mwingine. Haimaanishi, hai make sense. Wewe unasema apandishwe kwa umeona wanaume hapa wewe, peshless. Unataka Steve Nice apandishwe, umeona mwanaume hapa? Aende huko, si tuko kwa dako ya wanawake, aende ukafungue live akae na wanaume huko. Shame on you. Ati mpandisha Steve. So Steve Nice nilikuwa namwambia apande kwa platform anijibu kwa nini alikuwa ameni inbox na akakataa.
Unataka apande hapa kufanya nini? Ish. Yaani isha ukiona tu wanaume hivi
No,
Si Steve, huyo ni Ana.
ukipandisha.
Diana, wacha nikwambie. Ndio nilikuwa nataka kuambia Diana, maybe hiyo siku uliita Steve Nice, by then nilikuwa hapa na nikaona labda ulimuita akiwa account ikiwa na HannaHannahBenta, that's why hakupanda
Si yeye, huyo ni Ana maybe. Please.
No, si angeniambia, angeniandikia tu hapo aniambie mimi sio ni no, no.
ukamjamia sija. Lakini sasa angekwambia aje na mwongeangi, na unaona mwenyewe mko poa.
No, mimi I have no way of knowing. Unajua mimi siwezi kujua, mimi sio nini, I'm not an angel, siwezi kujua. Yeye ndiye anafaa kuniambia hapo chini, mimi sio Steve, ni HannaHannahBenta, singemshughulikia. Unaona, singemshughulikia.
Ya ulimnyorosha, niliana like nikasema huyo labda hata hakuwa Steve.
So mi nitajuaje sio yeye? Juu mi najua Steve ni Steve, sijui Steve ni HannaHannahBenta, mi sijui.
Steve ni HannaHannahBenta, my friend.
One.
Unaona, yeye ndiye ange.
They are two in one. They love each other.
Hebu sikia huyu nyo
It's true, they love each other and they are going far. Why mtu akipata love bado mnapinga? They love each other.
Jill Scott, let me tell you, and I'm repeating it to you. Unasikia, you can try and disregard what we are telling you, but I will tell you what a woman that has slept with 100 men can see, you cannot see in the next 10 years. I'm telling you. You've got to experience men vizuri ndio ujue tabia za wanaume, especially kwa hii platform ya TikTok. Pay attention ndio ujue vile wanaume wako na patterns hapa. Unasikia? Hivyo ndio vitu mnafaa kujua. There is nothing I've told you hapa. Pay attention.
Okay, si Kiki, sisi tumebet. Let's see how it will go.
Tumebet.
No, wacha niwaambie, in life, let me tell you, in life people do change.
Wow.
People do change. Wacheni ku gatekeep ni kama mtu hawezi change, hawezi change, hawezi change. Instead of kuwakashifu, oh, they don't love each other, they don't know, huyu anamchezea anamchezea.
Jill.
Pray for them and let them be. Ile siku watakosana, tutasema we'll pick it from there. But now, two people are in love. Let them be. Yeah, people like unajua ni kama kuniambia sijui huyu hawezi change, huyu hawezi change. Maybe sikuwa na change because
Sasa wacha guys. Sasa wacheni tushike Jill red-handed. Sasa now here comes. Well, Jill, nyamaza nyamaza sababu unajua mali naelekea. Jill, niongee ama ninyamaze? Guys, Jill amekuja hapa akaniambia. Eh? Muniambie kama Jill hajakuwa mi hata simuelewi at this point. Jill amekuja akaniambia, "Kiki, mimi sioni chemistry between Jerry na Menace." Hata mimi sikuona chemistry between HannaHannahBenta na Steve. Simple.
Chekesha.
it's fine. That mimi like Kiki, let me correct myself.
Hayo.
Let me correct myself. I've said, like according to vile nilikuwa naona like Jerry na Menace, sikuwa naona chemist, but siwezi sema they don't love each other.
Ehe.
Ama siwezi sema they cannot date.
Wewe si umeniambia wataachana soon.
Eh?
Wewe uliniambia uliona waendi mbali. Si wewe uliniambia hivyo, Jill?
No. Sikusema sioni, sikusema hivyo, nilisema sioni chemistry. Hata vile nasema, hata kama nilisema hivyo, maybe let me take back my words. According to me naona hivyo, maybe according to them too.
Yes, please do.
Nilikuja nikakwambia okay, mpaka nikakuuliza Kiki, washai meet before ama ilikuwa mara yao ya kwanza kabisa kuonana? Because ni kama pia walikuwa wanaogopana nini nini, but hiyo imaanishi naweza sema ati mapenzi yao haiendi mbali. If the lady is happy and huyo Menace is happy, me I'm happy for them. Me when two people are in love, when two people wait,
So, and also Jill, it doesn't mean ati watu wako na chuki, watu wakiongelelea relationship ya watu.
yes, that's when I know I understand.
So wewe unajua una take it ati ni kama hatuwatakii mazuri.
Like
Very personal.
No, we can just look, we can look at
no. Unajua yeah, Diana, najua kwani nasema hivyo utaki mtu ataki mtu mazuri. Unaona tu hao watu kusema ukweli. Unaona ni kama wanapendana like wako, hata kama unaona wako, the best thing you can do si ati kusema hey, hawa nimewapatia wiki 2. No, The best thing you can do ni una wish all the best,
Aye.
Na wewe kupatiana huko kwa Jerry Mary, kujipatiana na kina Jerry Mary, unaombea Jerry Mary?
you pray for them, and then after those 2 weeks,
Wewe, did you remember to pray for Menace and Jerry? Wewe Jill, wewe, stop preaching for.
Are you praying for them?
I'm praying for them. If they are both happy, I'm happy too, and I'm praying for them.
No.
Siwezi penda mi, hakuna kitu nasikianga vibaya kama break up.
This is what I'll tell you guys.
I'm praying for them.
Wacha ni what Jill nipatie. Jill, can you give me just 2 minutes? I want to say something.
Yes, please.
Dear women, men that are having an abusive pattern can never and are not capable of loving you. Na nitawataja nikiwapatia example. A man like Samir is not capable of loving any woman and he will never change. Number one, a man like Big Daddy, not capable of loving women, he will never change. And anawapatia reasons. Samir ameabuse wanawake, ameanika wanawake, ana record wanawake na uchi za wanawake, na anapandisha wanawake, kudhalilisha wanawake na wanawake wengine. Big Daddy does the same, unaelewa? And Steve Nice is also not capable of loving any woman. Naisema peupe hapa. Steve Nice has not on one occasion but many occasions akidhalilisha wanawake, akiwapandisha kwa live yake, wanatoa uchi zao, wakijiingiza mikono kwa makoma na kila kitu bila kujali masilahi na yani ile integrity ya wanawake, unasikia? So we need to, any man that is capable of using their platform or their space to dehumanize women can never respect you. In fact,
Okay, let me
It's kind of in a sarcastic.
I mute kidogo please, nimalize. Kama we ni mwanamke ambaye unajiheshimu na unajitambua, mwanaume ambaye ako na heshima kwako kama mwanamke, hata kwa mwili yako, hawezi akapandisha wanawake kwa platform wakiwa wanajionyesha live, wanafanya matendo ya ngono na kudhalilisha na wanapatiwa ma coins ukiwa hapo.
Hot set.
It is shameful, it is dehumanizing, it is abuse. Hiyo ndio tunaitanga digital abuse ya wanawake. Unasikia? The using of women's body to objectify. Unasikia? Objectification of women. That is why I'm saying he is not and will never be capable of loving or respecting women. The respect of women inaanzanga saa ile unaheshimu kwanza, first of all, mwili ya mwanamke, yaani tu mwili tu ya mwanamke hivi ukiiona unaiheshimu na unaona vile unaitreat with respect. The moment a man has no respect for a woman's body, anaiobjectify, kuweka kwa live, sijui kuwapatiwe gifts na yeye ni host, hiyo ndio kukosa heshima kwa mwili ya mwanamke. That is what I wanted to tell Jill Scott.
Hi, can I just ask a question?
Okay.
And I'll be like 60 seconds and I'll be gone. Hi, Mkwaje. Hi, host Mkwaje mko poa? Diana, this question is going to you. Nimekusikia, nimeingia tu sahi.
As you can also stay for the answer, niko sawa. As long as you can stay and wait for the answer, si eti unauliza na unafika.
Oh yeah, 100%. Oh yeah. Diana, unajua mimi si mtu wa kupotea ati yeah, I'll be here.
Haya, sawa.
Mimi hatuko hapa hivi. We are discussing. This is all discussion.
Haya, go ahead.
We are, it's here kutusiana or anything.
Mic kwako. Mic kwako.
Okay, I have heard what you have said and like I said, nimetype hapo nikasema everybody is entitled to their own opinion. Everybody has an opinion on everything on this TikTok. Everybody, anybody, comment section kwa box, kila mtu anaweza changia towards a certain subject and that's their opinion. Doesn't mean they are right, doesn't mean they are wrong. Doesn't mean what Diana is saying is correct or is not correct. But here is a thing, sawa, Diana, now this question goes to you. Yes, you just mentioned watu kasema wana umesema you said Samil and Nabigi, and then you said pia mimi siezi, I'm not capable of holding a relationship because of A, B, C and D. Okay, because of the things mi napandisha watu wanakuja wanadance kwa live yangu.
Said, I said you're not capable of loving a woman, not holding a relationship.
Okay,
Yeah, kuna difference.
because of napandisha mademu wana dance kwa live yangu.
Unadhalilisha miili ya wanawake. Unajua, when you have disrespect for women, you cannot claim to love another woman when you Respect women, other women.
Okay, so let me ask, and I, by the way, tunaongea tu, it's no argument, and I mimi siko argue.
It's not possible.
By the way, Leon, I'm very So
Oh, no, hata mi niko sawa. Hata mi niko sawa. Niko sawa kabisa.
so nikuulize Diana, let me ask you. Okay, let me ask you. I'm just gonna draw some facts. Do you know how many people are only or wako registered, like people who are subscribed and people who actually use OnlyFans? Do you know how many people are on that app?
Actually, I don't.
It's 380 million. Look it up right now. Do you know how many people?
So how is that related? How is that related to what I'm talking about?
No, no. I'm getting to it. So, not, sawa. I'm getting to it. Sawa. Do you know how many people, sasa twende TikTok. Do you know how many lives hold lives watu wakidinyana? Wachana na mi wanakuja wana dance. Do you know how many lives are on TikTok where women are like actually having sex on this platform live?
I don't know. I know you and I know Big Daddy on the Kenyan platform. So the others,
Many, many, many. Very many. Mimi, let me tell you another thing. Do you know how many strip clubs right now? Right now, ni usiku on a Saturday night. Do you know in the US, let's say about Seattle, do you know how many strip clubs right now? There are women dancing on poles and they are like on actual clubs.
Jila upewi mic next. Naongea na Steve. So utamute kidogo.
A lot.
There's a reason why.
So one thing, mimi, I first of all, we never, mimi sifanyangi hiyo kitu kudhalilisha watu, and that's one thing I think you guys get it wrong. We always start where tuna hata watu wengine wanakuja kudance ni mabeshte yangu. We are there having fun, they are there enjoying themselves. That's what they do. Hawako hapo hivyo ati wana una I'm recruiting them. Like we never share live. They actually come wanakujanga because that's what they do on TikTok. I'm not spreading anything. I'm not trying to kuwadhalilisha, kuwafanya like they look like easy, right? That's what they do. They love dancing and that's their thing. The same thing I just said on OnlyFans, there is 380 registered users, content creators, meaning watu wana post, and it's 18 and over, who do whatever they want because it's legal. They can do it. Unaona? But mimi we don't do it because there's you guys overthink this. Mimi wanakujanga tuna dance inaishia hapo. Do you know I don't even, if you can go and look up those women, I don't even add them. We are not even friends. Wanakujanga wana dance wanaenda zao, mi nafunga live tunaenda zetu. It's just we entertain each other, wanapata magift, wanaenda because that's what they do. Even if they don't come to me, they go to another live. They do it on different platforms. And Diana, let me go now. Let me say this. Sawa, mimi ni mbaya. I'm doing that. Diana, let me ask you. You have done a lot on this.
I thought we were having a discussion. I thought we were having a discussion.
Okay, so we're having a discussion. Yes. Yeah, okay.
Okay, sawa, umeongea mpaka hapo, sita tutaendelea. Let me answer you on that part one. First of all, tutaendelea.
Yeah.
The fact that OnlyFans is hosting 3 billion people is irrelevant, does not apply to you. That is OnlyFans, that's a website. I'm talking about you as an individual. So you bringing OnlyFans is irrelevant, does not make sense. Number two, the you holding alive and inviting women to do sexual acts on your platform is the sexual exploitation of women, if you don't know. And that is why TikTok is very particular and clear in their community standards that they don't allow such content on their platform. And the reason why you are exploiting these women is because you are the host of this live. You are putting women that are vulnerable to sit on a live because men sexualize women's bodies and they are given cheap coins in return. It is like digital online prostitution, the exploitation of women's bodies, the objectification of women's bodies. And I'm going to tell you plain and simple, you are doing wrong because there is no day I've seen you hosting men wakitoa mamboro zao. Mbona upandishi wanaume watoe mboro hapo kwa platform? I've never seen you, Jill mute.
Kindly. This is a discussion that requires intellect.
No, a burning question.
No, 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 no. You will wait.
No.
Jill,
I'm also I have a
No, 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 no,
tulia, tulia, Jill.
point.
no, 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 no. Do not interrupt me.
Jill, tulia, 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 tulia.
Don't interrupt me. Utamute kwanza. The exploitation of women online, it is a conversation that is continuously going on even here or in the United States, and you're very aware of it. The reason why you are seeing many platforms ni wanawake wanakuwa hosted, wanawake ndio wanakuwa wanadhalilishwa. It is because of patriarchy, because men are the ones that are hosting those lives. How many women have you seen hosting a live and wanapandisha wanaume watoe mboro? Have you seen? Tell me one live where there is a woman host na wanaume wanatoa mboro. Tell me, why do you think it doesn't happen? Because women do not do things like that. Women don't have that kind of power. It is the men that will always objectify women. Do you think it is okay? You said that you have a child. I'm asking you today, would you be okay to find your daughter on a live akiwa ananyongeshwa hata na Big Daddy? If you have a daughter, again, another problem with what you're doing.
No, but Diana, let me, okay, usiongee story ya kunyonga because hakunanga mtu ananyonga.
Let me finish. Let me finish. No, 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 no.
No. Say my platform.
Listen, let me finish.
Don't put Big Daddy on this because mimi najiongelea mwenyewe what I do.
Siongei story ya kunyonga. You know what I meant. That was a slip of a tongue. You know what I meant.
Okay, yeah. Let's talk about me and what I do, not anybody else.
And again, I'm gonna say this. Let me finish. Okay, let me finish. Let me finish. Let me finish.
Okay.
Another thing why it is problematic is that none of you, hata wewe nikikuuliza, you don't know the ages of those women. Nikikuuliza sahi, you prove to me if you check if those women are 18 and above, you cannot. You don't know. So you are putting women who you don't even know if they are underage on your platform, exposing them to sexual violence online. It is recorded, it is put out there, and people get to see these things. And at the same time, you are here saying that you are dating a woman and you are respecting that woman while you are disrespecting other women. Doesn't make sense. There is no way in the world that you can respect one woman and disrespect another woman. It can't work. No. If you have disrespect for one woman, you have disrespect for all women. Period. Because the disrespect for women cannot be selective. Mwanamume ambaye anadharau mwanamke mmoja, anadharau wanawake wote. That's why we tell women ya kwamba ngoja acha nimalize just one second.
Sawa, sawa. Okay.
Mwanamke akikuslap, mwanaume akikuslap akiwa anaishi na wewe, akikuslap, akikuacha, akienda kudate mwanamke mwingine, that other woman is not safe. She will also be slapped. And that is why I'm saying you are an abusive person because you have no respect for women. You are objectifying their bodies. So tuendelee.
Okay. Aya, sawa. Let me ask you.
Patieni mic kidogo. Steve kidogo.
Hold on, Jill, please stop. Jill, dakika moja.
Ah.
No, Jill, dakika moja. I gotta, can I just answer Diana? Diana, I have a question for you. Since you joined TikTok, have you ever ushawahi dhalilisha mtoto wa less than 10 year old on this platform?
Yes, nimedhalilisha.
Ushawahi ambia mtoto wa 10, 7 year old abakwe, adinywe, araruliwe mkundu, auliwe hadi sijui akuliwe?
Yes. Yes.
And you are the one calling me out.
Yes. So did you call out Boscan when you did that for my son? Mtoto wa 15?
No, me, I'm not. Me, I'm talking straight to you. I'm not talking about whoever what.
Yes. So I've told you that is, listen, you cannot use that argument.
I'm just talking straight up to you because we are having a conversation, me and you.
I've told don't. Don't you ever try and tell me what to do about a child of mine that has been threatened with rape for 2 years.
Okay.
Don't. It's not in your place. I would actually die and kill for my child.
And I hope you would because that's your kid. Yes, I do.
Unasikia? So don't so, so don't things about my son.
And I would do the So what you did was okay because somebody harmed you.
Zero. Listen, I say this, the things that Boscan said about my son, I said let them go back to his son a million times. And I'm repeating it again. If you wish for my child rape,
Double standard where you can say the same.
hakuna double standard. There is no double standard.
Na kwa nini haukusema useme wacha niachie mtu Mungu?
There is no double standard.
It is because why did you not respond?
There is no ni Mungu gani? Mungu makachia.
You could have decided not to respond because you're the grown up person not to respond with that allegations.
Why? Mungu, Mungu ya mavi.
Ah, Diana, like we are talking about now we are grown ups, ndio?
Mimi I don't worship God. I don't worship God.
Okay, sawa, but
Mungu applies to you. Mungu applies only to you.
okay, sawa, leave God out of it. As wewe mtu you are wise,
Mungu applies only to you.
Unasikia?
But you are a wise person, right?
When Steve, you cannot use that.
A woman who's very high standards.
Listen, let me tell you, you cannot put me in high standards listen, because you want me to be okay with my child being abused.
Mike.
Now my standards are supposed to be high so that my son is abused on this platform. A man like you kept quiet. You never talked about it when my son was being abused. I was quiet for 2 years when my child was being told that abakwa na Boscan. Mpaka mamangu alikuwa anatolewa kaburini. You fucking kept quiet. So now when I responded once, all of you became mad because I have a right to talk about my child and protect my child. Let me tell you, if you threaten my child with rape, I will wish your child rape a billion times. And I'm not sorry about it. I'm not. And there's nothing wrong I did. So you can't use that argument with me.
Okay.
We are talking about the sexualization of women. So don't try and change the conversation and make it about Diana Ross.
Okay, nipe mic dakika moja. That's fine. Nipe mic dakika moja. Diana, pia hao wasichana wanafaa kujirespect. Unaona? Pia hao wanafaa kujirespect.
Jill, Jill, no, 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 stop, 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 stop.
No, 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 no. Let me tell you, Diana, Steve, wacha nipe point yangu.
No, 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 stop. Please.
No, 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 no.
Okay.
Let me say point yangu. Hao wasichana vile wanakujanga kupanda hapo juu kudance, hakunanga mtu anakujanga anaambianga wa dance hivyo vile wana dance. Hiyo ni style zao. Hakunanga mtu anakuja anawaambia Steve ajai waambia ati no, enda dress up hivi, enda dress up hivi. As much as unataka kukashifu Steve, hao wadem wakuje tu wa dance vizuri polepole na costume zao. Like hawezi kashifu pia wasichana, they need to respect themselves. Mi nitapanda kwa Steve naweza dance, but sitakuja uchi. Unaona? Sitakuja uchi, nita request na dance.
Wacha nikuulize.
They don't have to come naked.
So let me ask you something. They don't have to come naked. What do you mean? Si naked ndio wako required kufanya kwa hiyo live. Unataka wakuje na
No, wajai hakunanga rules.
No.
buibui?
First of all, they don't come to my love
Hakunanga rules.
Unataka wakuje na
naked. Ushawahi ona mtu akona ametoa nguo kwa live yangu?
No, wanamaanisha vile wanakujanga wanapaka mafuta.
They dance and they never Oh, with bikinis and everything, like showing their bodies.
Yeah.
That's they do every single day in different lives. Si mimi siwa, I don't force them. I
Yeah,
Steve Nice, you cannot.
never.
exactly.
Steve Nice, you don't force.
And some of these women actually were for US, Diana.
Listen, oh my God.
But going back to the thing where I was saying, you had a choice, yes, ulitukaniwa mtoto and everything, and I felt for you and everything, but you could have taken a you could have taken a step as a different step, but you decided where you are like you went deep, deep towards as this child, but you are here unani crucify because of something I don't even force anybody.
And you did not feel for me. You did not feel for me. You did not feel for me. Don't. And by the way, listen, Steve Nice. Steve Nice, out of respect, I have not brought your child in the conversation about sexualization of children. Don't do that to my child. Out of respect.
I did not. No, no, no.
No, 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 no. Listen, let me tell you.
Sikumleta. I was just asking like because it's something that has happened in you with you.
No, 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 no. Listen, listen, listen. Wacha nikwambie kitu. Listen, wacha nikwambie. You have no fucking idea what my child went through. Don't talk about my child. I would die for my child. Don't talk to me about what to do when my child is harmed. Okay? Because you've never been in that position. Your child has not been brought on TikTok and threatened with rape. So don't talk to me how I react about my baby. Don't. Try and come here and tell me how I should have behaved, how I should have said, what I should have done. I could have been the bigger person. Fuck that shit. This is my baby, my precious child. I would protect them with my life. I would kill for my babies. So don't come and tell me what I should have done or how I should have been more polite. I would kill anybody in my front who wants to harm my child. So you don't come here and start using those examples ati unasema ati sijui nilikuwa nafaa kufanya aje, nilikuwa nafaa kurudi.
Jamani, Diana, fungia akaunti Diana.
Pole, sawa. I'm sorry.
Okay.
So you see this thing is very annoying, unajua, when people constantly bring this topic up. Ati, oh, Diana also did this, Diana did this, yet Diana did not wake up to do what she did. I was not a mad woman when I did what I did. I was put in that situation to protect my baby. And you're here in the US, you know what trolling does. Some of you even went to the extent of sending those recordings to my child. He had to go through therapy. Fuck that shit. Telling me how to take care of my baby. That's my child. I would go to the moon for my kids. What are you saying? I would run 1,000 and hills down for my baby. So don't tell me ati sijui ati ningefanya hivi ama sikufanya hivi. Don't tell me that nonsense.
Why would somebody come and attack my child and then I cannot defend my child? Who said so? Ati sasa mimi nikidefend mtoto wangu, mimi ndio sasa napatikana kama niko na shida. Yet you kept quiet when a man was humiliating my child for 2 years and you did nothing. Don't go there until your child is in that situation. Don't. We were talking about the objectification of women.
Question. Kiki.
Hapo ndo tulikuwa hapo tukiongelelea.
Yeah, hapo I have a question.
And that is where we should stick to.
And this is my question, Diana, to you. Sometimes back hapa na wewe Ayuka ulisema kila mtu afanye content na anataka kwa platform yake. Is all about competition. Wewe ukisikia unataka
Steve would have continued talking because Steve was supposed to be saying something.
No, I'm just asking because we mwenyewe, like when Steve anafanya hiyo content yake, you have a problem.
I will answer you after I will answer you later, not now.
Okay, that's fine.
Uliza tu maliza, I will answer later.
Kiki, unakumbuka walisema hapa yeye na Auka, kila mtu kwa platform yake afanye kile anataka kufanya. Like kama we ni wa politics, fungua platform yako, watu wa politics watakuja kukuona. Kama Mkamba anataka kudinyana kwa live, afungue wadinyane kwa live. Kama Steve anataka kuhost watu wanataka kudance, na those ladies are benefiting na wanakuja vile wanakuja, so si ana host tu, wale watakuja kuwatch watawatch. Ukienda kwa platform uone hii content hainibambi, you swipe, you move. Na hao ndo alisema tu hapa kwa hii platform again, like if I can remember. So what changed and when did it change? Thank you. Yeah, nirudie because I want to sleep. It's like 11 o'clock.
No, Diana, first of all, Mimi, I was not, I was just trying.
Relax mama, relax. Kamati, acha Steve na wamalizane na Diana.
Okay, let's go back to what we were talking about. The reason why I brought that up is because somebody who came and just saw the recording of the one-sided would have judged you based on what they had, not knowing what you are referring to. Unaona? Now nikuje kwangu. First of all, Mimi, that's not my content. Let me just, Jill Scott, I'll just say that. Hiyo si content yangu. I never open a live where it's like, hey, tunataka kudance leo. We actually always start, tunakuanga, tuna sherehe. We always having a vibe. And there's like, not the last one, not the last one, the second last one. Most of the people walikuwa hapo hivyo, wako Germany, ni mabeshte yangu tu. We open live, tunaanza kudance, tunapiga shots, watu wanaanza kudance, and that's how it happens. It's never done anything planned. It's never, that's not a content, that's not something I do. Mimi hata hiyo sipendangi ku associate like that's something I do. It just happened where we are just like, tunaanza kudance, next thing you know someone anasema, hata mimi nataka kukuja kudance, anakuja. And then they start dancing. It's not a content that we do. It's not something that, like, literally sometimes you guys overthink these things. Nakwambia, wacha nikwambie these things and zinaishianga hapo. Where we be like, ah, let's make it fun. Aya, tufanye competition. Mwenye ana dance poa atapata lion ama atapata hivi. Unaona, that's how it is. It's just something we do. It's for fun. There's nothing more than just that. And I get what you're saying, what it looks like. And that's why I brought the story of, do you know how many people are on OnlyFans? It's 380 million people who are OnlyFans. 18 and over. Watu wana, they post naked and there are people actually who paid for that. We don't, me, I don't do that. Unaona, there are people who do like,
Babe, acha kushinda ukijiexplain. Mtu afanye kenye anataka. Diana sijui alikuwa na dance uchi.
Steve, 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 wacha nikwambie kitu moja Steve.
Mbona unajiexplain?
Wacha nikwambie kitu moja.
Unamuexplainia nini?
Hebu tukome sisi mafietu.
Huyu Diana sijui alikuwa na dance uchi hapa.
Ah, ah, ngoja wewe.
Hebu shuka babe tuende.
Wewe ngoja wewe Steve, wacha nikwambie. Hebu tukome sisi mafietu wa Germany. Tafadhali.
Babe shuka tuende.
Aya, twende.
Mshuke.
Mimi kama family friend, I'm also dropping. Thank you.
Una Mnafikia tunawapembeleza. Mimi kama fyetu wa Germany, Promax wa Germany.
Ngoja nikuonyeshe mtu ni block na level 35 yako hapa, toka hapa
Fyetu. Kwendeni huko. Mnafikia ati kwenda ni South Africa ni achievement.
wewe. Huyu mbaba huyu anaitwa Papi J. Hebu ni block huyu gui. Wewe ndio umekuja kututusi kwa live yangu. Mbona unajisikia sukari mbwa wewe? Toka hapa na level yako. No.
Can I talk to Kiki?
Sema.
Huyu Hana anafikiria kwenda South Africa ni achievement. Yeye ameacha mtoto wa 4 months nyumbani Kenya. Unafikia wewe unaenda kudinywa ati umeweka mjulbeng mbele ya mtoto wako umpoiga si takataka. Au unafikia wewe ni nani? Si takataka. Eh? Au unafikia ni nani? Ati unakuja hapa ati nimeenda South Africa. Umeenda kudinywa, umeacha mtoto wa 4 months. Kasia takataka. Wewe unafikiria wewe ni nani? Umpoi kasia takataka Hannabenta. Wewe unafikiria wewe ni nani? Kasia. Nani amewahi kuacha mtoto wa 4 months? Eh? Kenya. Kwenda huko umpoi kasia takataka. Umeweka mboro mbele ya mtoto wako. Imagine, umeweka mboro mbele ya mtoto wako. Idiot. Kasia takataka. Ati babe, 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 babe. Babe nini? Babe nini? Umpoe kasia takataka. Unaita mwanaume babe kuliko kuita mtoto wako babe. Idiot. Haya, nimemaliza Kiki.
Lakini na swali. Huyu wa Maria, okay, Susan Fietu jamani. Ni nini unauliza mtoto? Si yako single. Si wa nini unauliza mtoto wana? Swali.
Niletee ujinga kwenda huko. Mimi nimelea watoto wangu wako university.
Ah.
Usiniletee ujinga.
Zinakuuliza lakini mbona unauliza mtoto ni nini?
Mimi nimelea watoto wangu wako university, wewe usiniletee ujinga.
Lakini zinakuuliza sasa, kama umefikisha watoto university, shida iko wapi?
Kumbavu.
Si watoto wamefika university wake, lakini si mkanyage Ana na yeye peke yake. Hmm? Tumkanyage Ana,
Watoto wangu wako university, usiniletee ujinga.
pigana na yeye.
Wewe Daisy,
Eh, unajua kama ako single, hata mtoto akiwa one month na ako single, acha adinywe. Halos.
wewe wao unaacha mtoto wa 4 months ati maziwa bado inatoka kwa matiti.
Haina shida, as long as mtoto haja complain, mtoto si amekula. Si mdinyano ni yake.
Wewe usilete ujinga. Mtoto anahitaji maziwa ya mama hiyo 4 months.
Ungemkanyaga tu mwambia, hmm?
Mtoto anahitaji maziwa ya mama hiyo 4 months.
Si alikamua, si anakamuanga anajaza kwa nini?
Anakamua nini? Eh, wewe.
Anakamuanga ako na ile pampa, ni pump up.
Wacha nikwambie Daisy, wacha nikwambie Daisy, wacha nikwambie.
Mm.
Unajua ile harufu ya mtoto. Unanusa ile
Ah, ah, ha, Susan. Ah, ah. Wewe
that is not good.
haina shida. Unajua hii topic ilikuwa ni kudansi uchi. Sisi tunasikiza topic ya kudansi uchi. Mm? Unaona? Topic ya kudansi uchi tukiwa. Yaani sasa mtoto wa Fomo anaweza complain. Hata asipo mtoto as long as hakuachwa kwa barabara, mtoto si ako sawa.
Daisy,
Ni nini lakini?
Daisy, hujaenda Frankfurt wewe.
Mm. Eti hapo mtoto hajalala ni nini?
Kwenda huko. Hujaenda Frankfurt kwa party.
Mm. Haya, turudi hapo kwa kudansi uchi bwana.
Kwenda huko.
Topic ilikuwa ni kudansi uchi, tusikize.
Kwa rekodi zangu.
Ai Kiki, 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 lakini I love the fact that unajua wewe Kiki na kuangalianga chini ya maji naona unaamkanga asubuhi umepaka makeup.
Si chai iliisha
Mimi saa 10 nikiamka nikikimbizana huku na matrain. Umepaka makeup mimi nashangaanga.
jamani, natafuta hela.
You looking beautiful.
Sasa makeup yangu inakusumbua kwa nini?
Lakini huyu Susan na yeye unajua mafia tu wa Germany, lakini unajua mko na kazi.
Mm.
Ni sawa.
Wewe.
Mbio hivyo.
Mhm.
By the way, mi, Big kitu siku hizi ananiudhi, Anaenda anapandisha mashoga kwa platform yake, anaacha mademu. Sijui nilikuwa
Mashoga wa gani Joffrey?
wanajijua tu, nisiongee.
Hapana, Joffrey, wewe kwanza si unadinyangwa mkundu 24/7. Mbona unaita watu wengine shoga?
Yaani nimekuja nikapata na mashoga.
Joffrey, mkundu yako imetani. Instead ya vile mkamkundu kana kameingia ndani, kanakaa ni kama kako na kuma, alafu unakuja kuita watu wengine mashoga surely.
That is over. Sasa nimesema watu wanapandisha
Tulia Queen. Ah, get the memo Queen. Ah, hebu
I
mashoga.
elewa.
know, najua naita nani na hata tu si best yangu. Achana na best yangu, I swear. Achana na best yangu.
Mi karibu nifikirie Big Daddy amekuwa LGBTQ
Kwisha.
because watu walikuwa wamevaa
Na Bigi usijaribu kulala, Bigi usijaribu kuzima hapo.
Bigi ashakula samaki ameshiba.
akilala na muamusha na
Asijaribu kuanza kuzima atanibu.
Bigi.
wacha niongee tu hii nitoke. Mi nilikuwa nimevumilia kwa sababu
We, mnajua niko na bibi. Geoffrey nini bana? Why are you guys always dragging me to issues?
kwa nini aliniblock kila mahali? Ananiblock nikienda na ni mtu nilikuwa na
Halo, wacha nisalimie Bundi. Bundi mambo. Bundi kwani umetoa nini ya birthday? Na birthday haijaisha.
Nani?
Bundi.
Ameweka sijui ya.
Ama ame give up. Bundi ume give up.
sio birthday yako yote.
No, sidoi amebeba.
Bundi. Ngoja kwanza nikusalimie.
Bora bora bora.
Yaani ukanidanganya kama fala.
Nakuaje?
Bundi unakuja wewe?
Ah, Bigi jeke big screen tukiwa mi na wewe.
Ah, mimi naenda mimi fanya nini?
Nitaka
Unataka kunilamba kipara umbua hii.
kipara na unanuka mkundu. Motherfucking.
Ooh, clock it.
Damn.
Ulinusa mkono yangu inanuka. Motherfucking wewe.
Ati clock it.
Dude.
Sahii mashoga wameenda kufungua live yao walivate ururu.
Ah, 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 Joffrey.
Kuna that is not nice. Mimi umembe hivyo.
Okay, I'm sorry. I'm sorry, baby daddy.
Mashoga, mashoga, mashoga kutoka Amerika yote mashoga.
Ah, Joffrey, please, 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 kindly, I'm requesting you. Don't do that.
Kwani watu wananiblockingi wanajifanya wao ni expensive?
No, ukiblokiwa, Joffrey, let me tell you something. Kwani hujui hii maisha, like ukiblokiwa na mtu si una move on. Mtu kama si familia yenyu, si brother yako, si ndugu yako, yani hata ndugu zako mnablokiana. Kama mi siongeangi na mtu yeyote kwa familia and I'm fine. I'm fine. Waliniambia mi ni mwenda wazimu, nikawatoka wote.
Okay.
Wachana, ukiblokiwa, wachana na watu.
Alafu hapo alafu hapo vile umeongezea hivyo unasema pole liwakula wakati walikuwa na pesa, siku hizi hawana. Thank you. Unaongezea hapo. Uko na kazi ngumu ya kutetea mashoga wewe.
Hata mi ni shoga, mi ukikuja unanitia mboro mpaka kwa mkundu, so lazima nitetee, lazima niwatetee.
Hapo ni Big Daddy, siku moja na wewe ukienda kwa bafu unanipigia hata kama ni simu 2 minutes, naona kila kitu.
Bigi atakwambia uwe ujiweke kidole kwa mkundu, we cheze.
Nimecho hawezi, bibi yake alitupata tukidansi kwa bafu.
Aya, Joffrey.
We sahii ako na bibi mwingine. Koma.
Anything you say will be used against you in the court of law.
Ah, kichwa kubwa
Ururu.
Ah, Bigi umeenda kuzima, I swear to
leo.
Ururu.
God, Bigi.
Na nyonga, siwacha na ninyonge nirudi jamani. Hiyo nani?
Okay, nyonga maliza urudi basi, it's fine.
Sasa nataka ninyonge na nini?
Bora usinyonge na mashoga wewe.
Na Geoffrey umeshikia mashoga mimba. Kwani mashoga si watu? Ng'ombe hii.
Haki siku hizi mi najua kenye naongea.
Kwani Geoffrey alifanyia nini na mashoga by the way?
Mimi sijui anauliza nini na mkundu yake imemea clit.
Imemea nini?
Haina shida
Aya,
Imemea
setani.
Queen.
fibroids.
Queen.
No, amedinywa mkundu mpaka imetoka.
Joffrey, usikubali kuambiwa mkundu wako imemea clit.
Instead ingie ndani imetoka iko hivi. Mkundu yake iko hivi, iko na lips hivi.
Aki stop.
Wachana aka kana nitafuta tu kanata.
Koma Queen. Oh my God.
Wacha nikaambia aka
How would you be demonstrating such thing?
Badala ya mkundu iko hivi.
leo nitatuma mtu huko Mirema akipita hivi
Aki Queen.
Badala ya mkundu iko hivi.
anipige picha.
Iko hivi.
Queen, na unajuaje mkundu inakaa hivyo na unaifanya exact?
Sini kama sini Si unajua saa ile Queen vile amedoma kinembe yake kikarudi nyuma ya mkundu, sasa kiko huku nyuma nyuma, hakiyuko mbele kama mademu wengine.
Geoffrey Nikome. I'm going through a lot. Please, I beg. Leave me. Ndio.
Si amehitajia mkundu.
By the way, guys, I'm saying this. Wacha uone sasa, acha nijitafutie vita. Jana, I received a lion. Woo!
Nani huyo alituma?
Ndio.
Nani
Ndio, nilipatiwa na Misty baby.
alituma?
My big sister baby.
Nana tena?
Eh, jana si ndio hii.
Oh, wow.
It was actually not yesterday. It was
Ile siku tukiwa na kina Amy.
actually Yeah, Amy na kina Tokyo.
Oh, mimi nafikiria amekutumia tena jamani.
Alipatia Amy na akanipatia. And
Hata alikuwa anatafuta video yako.
Sasa Queen Nyako mweka kwa tikrip tuanze kumchunguza.
No, hakupata yangu ilikuwa screenshot.
Saidi
Tiklif mkundu yenyu simona, endeni msearch mpaka mikundu yenyu mlipue huko, mwende mpeleke kwa sili, mweke mikundu kwa masufuria, mweke mikundu kwa vikombe na sahani, mtafute tea clip.
Tuangalie hivi wiki Queen ameingiza ngapi?
I don't give a fucking damn shit.
Sahii tunataka kujua sahii umeingiza hii wiki mzima ngapi?
Mi unajua kwa hiyo kitu nimeokota milioni ngapi kuma hii? Hey, lakini nimesota, nilikunywa zote.
Nataka kuona uliokota. Of course nikawa mimi nilikunywa, sasa nimerudi online kurekebisha tabia.
Sasa hiyo leo unajua nililipa school fees umbuai, unajua hata sikuikula. I have school fees to pay mine. I'm still in school. So don't tell me shit.
Good job, Queen.
Oh no, sometimes let me tell you something. Easy vitu vidogo vidogo ile tu mtu anakutumianga M-Pesa. Maybe that is what I can use maybe to buy alcohol, but the money I get like via gifts, I take maybe 70% na lipa fee, 30%
Kwanza napenda vile mashoga wakiniona wanakimbia wasimamangi pali.
na gift watu. School fees ya walevi yeye kama we kuja hapa kuma hii. Unaniita school fees ya walevi mkundu.
Mashoga wakinionanga ile steli wanateremkanga kwa hapo za watu, wanakimbia wanajikuta wakipigana.
Alan, unaona umeharibu maneno, ushamutiwa, umepigwa block ya mkundu hapo chini.
Nakuone na huko ananiambia school fees ya walevi, you think I'm kidding you motherfucking.
Ati shoga la Amerika lenye lilitombwa na ex wangu alafu linakuja kuniletea hapa.
Ah, hapana, Joffrey, Joffrey. That's my fucking bestie.
Geoffrey, koma, koma.
Please don't do that. No. I don't like it. Sipendi hata kidogo. I don't like it.
Geoffrey, tulia. Judy baby. Judy nakuona bado yuko hapo. Are you okay, my love?
Yes baby.
Hi cool kid. Judy kuja hapa juu sasa my love. Sorry imeisha. Kuja juu. Mi sikuwa tu nataka atukanwe, that's all. Ah.
Ah, hawezi tukanwa nikiwa.
No, I didn't find it healthy. Nani anakuja kuongea hata hawezi ongea, anakanyangwa.
Hata nikuulize swali. Queen, nikuulize sasa swali.
Hata tena ako wapi?
Riba za nani?
Unasoma wapi? Kwenye nasoma inawahusu na nini? Si mnizoe nikiwa mlevi, endeni kuniita malebo.
Riba za Sonke huwa hata zingiangi.
Nasoma staili za ngono, naendanga shule kusoma staili za ngono, vile nitadinywa mpaka mkundu na mapua na masikio. Hiyo ndo nasoma. How about that?
Hebu lenga comment section.
My real life shit has nothing to do with you fucking ass people. Because mnazitumianga against me.
Period.
Unadhani mimi ni mjinga ati nitakuja siku moja ati niambie, oh, this is so no, no, no. Not unless maybe I have an issue. That is when I can talk to somebody kama Biggie alafu I amwe kuiongelelea online. But what I do in real life, mjidinye.
Alafu Queen ukimalizia unaongezea mashoga wa Amerika.
Ah, Joffrey, ah.
Joffrey ni nini? Kwani huku heal, my love? What's going on?
Joffrey uligongewa na Hannahnabenta baby.
Fadhili.
Heal.
Fadhili, assalamu alaikum bro.
Fadhila Al-Husna.
Waalaikum salam papi, mambo vipi?
Alhamdulillah. Labda yako.
Ah, fresh ndugu yangu.
Bigi kama unazima mi naenda kuchill na Menace.
Umefunga?
Queen mambo.
Kwa sana. Afadhili hebu nitumie Leon the Kitty. Niko na bill nafaa kulipa kesho na sina kakitu, nimechota.
Unaenda unaenda kuchili na mashoga.
Queen. Queen R, can you calm the fuck down? Calm the fuck down, man.
Aki ona vile nimekaa vizuri, siwezi onekana kuma.
What's going on?
Ningekuwa nimevaa dress.
Sasa unaenda kuchili na unaenda kuchili na soka linafungwa na iko na watu 12.
Ah, no, Geoffrey, please, I swear walai, me, I'm gonna mute myself.
Okay, nimenyamaza.
No, nasema ni nitajimute tu muongee.
Ai, Queen unatutishia na kujimute.
Okay. Na shida nitamchokora ataongea mwenyewe.
Pole pole pole, aki usinichambe.
Ni naweza piga live ifungwe. Nikishuka napiga live ifungwe, motherfucking. Mnapiga simu live ifungwe. Sipendi, no, let me tell you something. If kuna watu napenda kwa hii.
Sasa Queen, watu huku ni mia nane Unaenda kufanya nini kwa watu 12?
No, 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 no. Nani? Hapana, haina shida. Nikienda hapo watafika 90. Haina shida. But wachana na nani kabisa please.
So wewe utapeleka watu 10?
Nitapeleka milioni motherfucking. Wachana na yeye.
Ah, we chini na
No, papi, you know how I don't like my friends being trolled
Yeah,
chini na watu wa chini na watu
and when they're not on the wrong. Okay?
I know.
wa class.
Kama wangekuwa wanapigana ningenyamaza,
Niko ndani ya Yesu naburudika, niko ndani ya Yesu
lakini hawapigani. Yes, ameenda kikwake.
Niko ndani ya Yesu
kweli naburudika.
Awene kuma ifungua kamera.
naburudika.
Sijamwaga bado nabembeleza.
Big Daddy na mimi ni hadi kwa hiyo goli ni mwage kinimaliza.
Bigi si unanyonga sana. Sahii unanyonga na nani Bigi? Bigi unanyonga na nani sahii?
My one and only Vero, kwani niko na mwingine gani mbua hii?
Nyongeni mpaka mulipuke. Na usiwahi nipigia simu mkimaliza.
Sasa ananyonga na demu fulani ako UK.
Aki niulize ama acha. Ai, Cheryl Gabriela celebrity.
Marepo mi huwezi nifuata kimbi nikiongea tena
Geoffrey, siwezi kufuata jinsi unakuanga best yangu surely.
Naambia Sheri na wewe.
Oh, Cheryl ni malebo siku hizi. Gosh.
Siku hizi ni Marepo. Akiniona kila mahali.
Cheryl amekuwa kama lebo. Jamani nachoka.
Aki hapana. Eh, Sheri venye anakuanga mtu mzuri.
Ah, no, kuna siku kalilewa. Cheryl kuna siku alipiga KCT KC quarter chupa sita. Hey.
Tena.
Marepo akiniona mahali anafikiria nimepewa lion. Ananifuata hataki kuniacha.
Bedhi si mtu anitumie Simba.
Mimi nilipata leo na siku hizi nataka leo silali, leo silali.
Aki wallahi sijapata Simba hii mwaka.
Itabidi wametia dorime. Leo silali mpaka nipate leo. Na nimechoka. Na simu.
Woi, unitumie Simba. Queen, hebu ngoja nijitetee mwanzo. Hi guys. I go by the name Pretty Papi and I know
Eh,
Unaona siku hizi hata nimekona.
mmezoea. Sikiliza, sikiliza. I know mmezoea Queen akisema she's going through a lot, but to be honest, my situation is worse because a lot is passing through me. And that lion will really help me. Mambo ni mingi guys, nishawaipokea simba moja tu kwa hii app. Yaani kwani hamnipendangi nyinyi watu?
Ni zile siba nimekula hata naweza
Siku hizi hata kuna papi, ningekuwa nimepata coins mzuri mzuri ningekutumia, but siku hizi kumekauka.
Aki just imagine Queen Ah, mimi only one lion and it's Big Daddy who sent me that lion. Akiwa Simba.
Ah, Geoffrey hata hueli hujai nipenda vile mi nakuanga na heart me level 17 kwako surely Geoffrey.
Jamani, Queen wani huoni siku hizi ni noma.
Ati juu wewe sio gifter papi. Queen I don't gift people. I'm not a big gifter.
You do gift, come on.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.